Mahakama ya Rufaa Tanzania imewapa ushindi wasanii wa muziki wa kizazi kipya Hamisi Mwinjuma MWANA-FA na Ambwene Yesaya maarufu kama AY katika rufaa ya muda mrefu dhidi ya kampuni ya mawasiliano ya TIGO, sasa ikifahamika kama Honora, kuhusu matumizi yasiyoidhinishwa ya kazi yao ya muziki. Mahakama ya Rufaa imebatilisha uamuzi huo uliokuwa umefuta fidia ya zaidi Tanzania shilingi bilioni 2.1 iliyokuwa imeamuriwa na mahakama ya wilaya Ilala mwaka 2016, ikisema kuwa mahakama ya wilaya ilikuwa na mamlaka halali ya kusikiliza na kutoa uamuzi kuhusu shauri hilo. Wasanii hao walifungua kesi hiyo wakidai kuwa nyimbo zao zilitumika na kampuni hiyo bila ridhaa yao, na mahakama ya Ilala ilikubaliana na hoja zao na kuamuru walipwe fidia ya Tanzania shilingi bilioni 2.16 kama hasara maalum pamoja na milioni 25 za Kitanzania kama fidia ya jumla.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.